Naam, ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake. Naam, ndugu zangu, siku ya leo nimetaka kutoa faida ya jinsi gani unaweza ukajikinga na wachawi kila wanapotaka kukutafuta kwa njia ya aina yoyote ile, wasiwezi kupata kupitia njia ya mbegu ya sike sike. Mbegu ya sike sike hii inatumika pamoja na maji ya bahari, lakini si kwa kutumia kwenye kikombe, bali ni kufika pembezoni mwa bahari. Kuna wengine wenye matatizo sana wanatibiwa, lakini maradhi yao kuwa yanarudi zaidi, ikiwa watu wanashughulikiwa na wanapona, lakini baada ya miezi kadhalika fulani ugonjwa wao unarudi. Ikiwa wewe utaweza kujikinga na wachawi, kuwa mbali nao sana, na kila wanachotaka kusudia wasiweze kufika, basi utaweza kutumia mbegu hii ya sike sike. Hakika mbegu hii ya sike sike ni miongoni mwa mbegu ambazo maalumu zinazombadili mwanadamu, kumsababisha mwanadamu kufa na miaka mingi sana, mfano kama miaka 112 au miaka 120. Mbegu hii ya sike sike ukichanga na vitu maalumu ambavyo viko aina nne ambavyo vinafika vinaitwa kwa ujumla pigi. Watu wengi wanajua pigi ni mbegu ambayo moja, lakini pigi ni mchanganyiko wa mbegu na mangozi tofauti ya wanyama wazito wazito wakali wa misitu mikubwa mikubwa. Mbegu hii ya sike sike ni mbegu ambayo ina tiba tofauti, hasa kwa kukinga mwili na afya wa mwanadamu na kuweza kumkinga mwanadamu katika mambo ya kichawi. Kila wachawi wanapotaka kusudia ubaya wa aina yoyote usiweze kumfikia, na kuwa tahadhari sana na wachawi, na kila yoyote anayetaka kufikia kukufanyia kibaya cha aina yoyote ile na kisiwezi kukufikia. Na ikiwa mchawi atahitaji kuweza kukufuatilia zaidi na kujifanya shujaa wa kufuatilia kufanyia ubaya, basi kitachomkuta atajua yeye na Mola wake. Mbegu hii ya sike sike unaweza ukafanya jinsi gani ya kuweza kujitibu maalum na kuweza kujikinga na wachawi na kuwa mbali sana na uchawi, kila kitu kinachokutafuta kisiweze kukupata. Tafuta mbegu hizi saba za sike sike, nenda pembezoni mwa bahari, vua nguo zako, baki kwenye bukta yako. Ikiwa wewe ni mwanaume, basi ingia ndani ya bahari. Ukifika kwenye bahari yako, basi tulia, tulia pale, weka, shika mbegu yako moja, weka manuizi yako yale unamkusudia, kile unachokusudia Mwenyezi Mungu kukinga na wabala, kinga na maadui. Hakika bahari hiyo ina mambo mengi sana, bahari hiyo ina siri nyingi sana, bahari hiyo ina viumbe wazito, bahari hii ina mambo ya ajabu sana ambayo usioweza kuyajua mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kwa hiyo tumia maji hayo ya bahari. Utaweka manuizi yako ya kujikinga na mchawi toka mwanzo. Sasa unapoanza kutumia maji hayo, kwanza uchawi kwako iwe ni haramu, na kila anayekutaka kukutafuta kwa ubaya wa aina yoyote aone bahari. Basi sike sike hii ni sike sike hii ikishafika katika mwili wa mwanadamu ni kinga hatari sana na ni uchawi mkubwa sana, hata kiasi watafute wachukue operation yoyote ile. Utaenda kwenye njia miana katika vyombo vya wazungu na kuweza kuandaa, kukuchunguza, kufanya uchunguzi na kupasua, kuitafuta katika mwili wako iwezi kupatikana. Hakika sike sike hii ni hatari sana katika mwili wa mwanadamu. Sike sike hii ni ramani zito sana ya kuweza kuwakinga wachawi, kwa sababu hii ndio kiboko ya wachawi. Ikiwa wewe unataka kujitibu, wewe kuweza kujikinga na waba na maadui zako, utafanya haje? Fika baharini, piga kaa pale kwenye bahari yako, ingia ndani, ingia ndani pale, umeshavua nguo zako, sogea pale. Basi weka manuizi yako, ukishamaliza kuweka manuizi yako, utanyika. Mbegu hii umeshaimaliza kuisomea dua ambayo unayeitaka, maneno hayo yaliyokuwa mazito sana ya kuweza kukukinga na kwa sababu ya Allah ndo akukinge. Basi utafanyaje? Utachukua maji kwa pafu moja, usiyamezi yale maji, utayameza pamoja kama jinsi unavyokutumia kinini cha Panadol. Ukitumia maji na kinini kinafuata. Ukiwa chini ya bahari, utatoka tena kuvuta pumzi yako.
Kisha utaweka manuizi tena kurudilia, utarudilia kwa kiasi ya mara 7. Kisha maliza zoezi yako hiyo, itakuwa imekwisha. Insha Allah, wallahi wa billahi wa tallahi, utakuja kunishukuru. Kuanzia sasa utakaitumia mbegu hiyo, hakuna atakayeweza kukutafuta. Kila atakayekuwa akikutafuta naiona bahari. Mbegu hii ya sike sike ni mbegu hatari sana kwa mwanadamu. Ikiwa wewe mwanadamu utatumia njia ambayo kinyume na sheria, basi kitakachokukuta utakishika na mikono miwili. Yoyote mchawi anayejiamini kufanya uchawi wa aina yoyote ile, ukitumia mbegu hii basi hataweza kukupata tena. Allah atakuweza kukinga ikiwa utamshirikisha ni Allah peke yake. Hakuna daktari zaidi ya Allah na hakuna anayekinga zaidi ya Allah. Sike sike hii unaiona ni rangi mbili, rangi nyekundu na rangi nyeusi, lakini inawakilisha fasiri kubwa sana. Ni mbegu hatari sana. Ukiona majani yake ni majani yenye siri kubwa sana, yanaponya mambo mengi sana ambayo huwezi kutegemea. Wow. Ukiona utaizarau, lakini Mwenyezi Mungu huwa ana siri kubwa sana kupitia majani haya sike sike. Na sike sike hii ni majani ambayo ukiyaona chini yanatambaa kwenye sehemu hizo tofauti aliyakuwa, lakini ukiangalia unaweza ukadharau, huwezi ukajua tiba yake ni nini, lakini ni tiba kubwa sana yenye kuvuta makutamu, yenye kuvuta viumbe vya ajabu sana, viumbe wazito sana ambao usiweza kutegemea. Tumia mbegu hiyo kwa utaratibu wako na umakini. Mambo hayo ukimaliza kuyatumia, wallahi utakuwa umefanya ulinzi mkubwa sana kuliko yoyote yule atakayeweza kukuona, na kila atakayekufanyia ubaya wa aina yoyote hatoweza kukuona. Fanya hivyo insha Allah utakuja kunishukuru. Ikiwa wewe utashindwa, basi unahitaji nikuelekeze zaidi zaidi, basi nitafute kwenye namba yangu hii 0743 0748 743 293, 0748 743 293. Hiyo ni namba yangu maalumu, utautaka kunitafuta kwa muda wowote utanipata. Andika SMS ili uweze kupokelewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.